Ni kwamba Richie, fanya kitu kimoja kwenye ile chuma ringi nne ambayo umeagiza, kwa kuna space fulani vya kuweka bites. Yani fanya hivyo.
Wallahi billahi.
Tumeona kuna vitu vingi crazy sana, mikataba ya watu bana, utakiwa ukiwa sisi utakiwa kuvaa blue colors na nini, lakini kuna mikataba mingi.
Oh yeah?
Mfano juzi kati tulikuwa tunaambiwa mkataba wa alikuwa na uhitaji Messi kubaki Barcelona, awe na private room yeye na mshikaji wake ya kuchat na nini na nini. Hasa kwenye mkataba wa family ya my sister, kwenye lingine pale kwa kuna special bucket kwa sababu ya kuweka bites. Safari ni ndefu sana.
I'm telling you.
Tutaona baadaye vitu vingine vinavyoendelea.
Okay.
Bana, good enough ni kwamba ngoja nianze na story moja hivi ambayo pengine inaweza kuwa ime break internet sana.
Yeah.
Ulishawahi kukutana na yani mtu ambaye unamwadmire sana kwenye industry alafu na akakwambia kitu gani? Hiyo ndo nataka nijue. Yaani ulikutana na mtu unamwadmire sana kwenye industry, pengine amekuinspire ama ilikuwa ukikutana naye na nini inakuwa kwaje? Na alikwambia kitu gani?
Okay, sijui kama nilishawahi kuisema hii. Kibongobongo, mtu ambaye nilikuwa na so nilikuwa mpaka kesho nadhani na muadmire kutokana na kwamba aina yake ya utangazaji top notch, I could say that. Salama J, na sio mtu wa kurudia maneno, yani ile si, unaelewa wengi wetu sisi kwenye nini ni kwamba tunarudia maneno yale yale. So kwa bahati mbaya nimekutana naye mara kadhaa sana back then katika studio ya MJ Records wakati iko Masaki kabla jamii ya Mikocheni. Alafu nilikuwa namchukulia poa, sijawahi kumwambia hii kitu. Yeah, sana sana tu yeye ananiita mimi wifi na mimi namuita yeye wifi, basi tunaitana wifi hivi, ndio maana tunachukuliana poa kinamna hiyo.
Bas, mchongo umemalizika.
But yo, Salama, if you're listening to this, au kama kuna mtu akikufahamisha, bwana wa kwetu, mimi yani na ku appreciate kutokana na kwamba unaupiga mwingi sana yani.
Na sio eh? Bana, kuna story fulani hivi ambayo tumekutana nayo toka Nigeria. Apart from Tiwa Savage kukutana na mbanga nyingine kibao tu kwenye mitandao, lakini kuna mtu ambaye anamuadmire sana. Ilikuwa hivi endelea ama wewe unasikia tu muziki, lakini kinachoendelea hapa ni kwamba kuna bibia mmoja ambaye anamkubali sana Tiwa Savage. Alitumia dakika 5 kumhug na kumwambia ambacho ana feel. Alilia sana.
I love that song.
You understand eh? Alilia sana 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 sana. Kwa nini? Anadai kwamba Tiwa Savage aliwahi kumnusuru asife kutokana na one of track yake. Yani alikuwa amearrange kwamba anaenda kununua dawa alafu ajitoe uhai kwa sababu ya magumu alikuwa anapitia.
Wow.
Lakini akiwa amerudi home akawa anasikia Tiwa kwenye lyrics zake kwenye ngoma akiwa anaimba kwamba amri ni dharau sijui na nini, mwisho wa siku nimesimama I'm here na nini. Kwa hiyo akaachana na ule mchongo, akasikiliza ile ngoma na hakuwahi kumwambia mtu yoyote mpaka amekutana na Tiwa Savage.
Oh. Okay.
Sasa ni nini? Ndio maana sasa artist mnaambiwa mtengenezeni ngoma zenu tu za at least zinatuachia hata zinatutibu yani.
Kutupa moyo, yeah.
So ile mzee peleke kulia, peleke kushoto, nitajua.
I think katika era hii tunapewa sana ngoma za starehe ili kutupunguzia machungu yetu au mawazo yetu ambayo tunayo kwenye maisha yetu. You understand? But sasa that's too much. Labda hiyo katika age gap labda 18, 16, labda mpaka to 30, 32. So kishafika mtu ambaye labda 35 una familia, alafu kuna ambitious yenu, unataka kuniambia kula bata, sijui fanya hivi, sijui nunua hiki, fanya hivi, au unamsifia demu sijui amejaliwa maumbile yake na nini na nini. I'm like, okay, so it's all fun and games until ambaye bill ziko uwanjani hapo, natakiwa kulipa kodi, natakiwa kulipa ada, natakiwa kufanya hivi. Yo.
That's crazy. Yani issue ya afya ya akili bana imekuwa ni noma sana.
Na tunachukulia poa, tunachukulia poa.
Yani sijui inafanyaje. Anyway, sasa kitu ambacho nataka nikwambie kingine ni kwamba mbali na vitu vingine vyote unavyovijua kutoka kwa Harmonize, last week nilikwambia alisema wata celebrate miaka kama 4 hivi ya lebo yao, alafu na kuna watu ambao watakuwa wamequalified kuondoka kwenye lebo hiyo. You understand eh? Kwani ulimwengu dunia inawasikilizia.
Umekuja na jibu langu louliza kwamba je,
Hakuna jibu. Jibu hakuna, Arif.
basi sawa.
Ai, jamaa ametuambia tena issue nyingine, right?
Let me just mind my own business.
Kuna nyingine hamjapewa ile tayari mmepewa jibu nyingine.
Kwamba yeah, yani achana na yeye ametuambia yani usiwe comfortable sana na kufeel kwamba kwa sababu mimi ni namba 1 ama namba 2 naamini kwamba nimemaliza.
Okay.
No, mimi sijali kuhusiana na hichi ambacho nakijali sasa hivi, kuwa tayari kujiona kwenye World Cup. Na I think atakuwa ni one of performer kwenye World Cup.
Hii ambayo inafanyika Qatar.
Yeah. Michongo ni mobwe.
Okay.
E bana, Afrika imesimama tena na Nigerians sijui wanatumia technique gani kupenya kwenye events kubwa za wasanii wa Marekani. I don't know.
My friend.
Lakini they invest a lot, wako too humble, wanajua kufanya conversation, wanajua kufanya approaching, wanajua kupeleka muziki mbele. Star muziki kutoka nchini Marekani Usher ameonekana kumpandisha kwenye stage.
Kulosa, na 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 na, kulosa, na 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 na.
E bana, Oleksane official alipandishwa kwenye stage pamoja na Usher Raymond, na imeonekana kwamba yani the way jamaa ana feel, jamaa anavyoimba, jamaa anavyo dance, anavyomuintroduce kwenye stage ni kama amempandisha Diddy tu yani. Tanzanians, wake up. Don't sleep, don't sleep, wake up.
Anyway, sikiza, ni kipande. Ngoja nikueleze kitu kimoja. I think kama ambavyo kuna time ambayo sisi tulikuwa tunachukulia kila kitu, yani tunafanya show hapa hapa, kama tunatoka Sumbawanga, tukitoka Sumbawanga tunaenda Tabora, kutoka Tabora tunaenda so and so and so places. Yani tumetoboa sana, labda tumeenda Uganda, Kenya, labda na video kwenda kufanya South Africa. But tukatoka katika generation hiyo, tunakuja kwamba okay, right now tunakaa kwenye meza tuna negotiate, bwana, mimi bila kiasi hiki hapa siwezi kuja kufanya show, mimi bila treatment hizi hapa siwezi kuja kufanya show, unanielewa sijui. Tutafika kwenye level fulani ambapo tukiacha maupuzi mengi sana ambayo yanaendelea kwa sasa hivi. Yes, I said it. Maupuzi mengi yani, kwa sababu this is a topic for another day.
Okay. Topic for another day.
Yeah.
Okay, story kibao tuko nazo, lakini nyingine ni kwamba right now Marioo amesema albamu yake inakuja na ametutaarifu kwamba itakuwa na track 15. Lakini apart from track 15 ambacho amesema ni kwamba Mia Mo itakuwa ndani, Naogopa itakuwa ndani pamoja na DX, lakini nyingine zote ni new.
Okay.
Yeah, yani hizo tu ndo I think unazifahamu, lakini track nyingine zote 10 na zilizobaki 12 zitakuwa news.
Nice.
Yeah, surprise. E bana, hivi una hii taarifa sijui kama unayo lakini I think utakuwa nayo kwa sababu mitandao pia unafuatilia kidogo, una take time pia after kucook na nini. Umeisikia hii?
Hakufanya haki. Kwa hiyo pambano nimelifuta na halina mshindi.
What? We.
Ngoja kwanza nikuonyeshe kitu kimoja. Sikiliza, huyu ni rais wa ngumi Tanzania.
Hakufanya haki. Kwa hiyo pambano nimelifuta na halina mshindi.
Refaria kufanya haki. Angalia the action after yeye kusema hivyo, angalia Mandonga alichokifanya.
Refa.
E bana, sijajua kwamba inakuwaje discussion ya pundits wanasemaje kuhusiana na hili, lakini leo asubuhi nimepata nafasi ya kumsikiliza referee ambaye amechezesha lile pambano. Technically amejitetea sana na ameonyesha kweli kwamba baadhi ya wachambuzi wa Tanzania they know only football, hawajui ngumi.
Wow.
Yeah, yeye amesema baada ya Mandonga kupigwa, ukiona mtu amepigwa ameanguka, cha kwanza cha referee ni kulinda afya ama kulinda uhai wa bondia, kwenda kumfata, si ndio?
Okay. Correct.
Kuzungumza naye kama anaweza kuendelea, si ndio? Lakini wakati ameenda kwa Mandonga kumwangalia, are you comfortable, ni nini ambacho unakifanya, ana discuss naye kumkagua kama anaweza kuendelea na pambano, wachambuzi walianza kumind. Umeona? Na akatolea mifano kwamba mabondia wengi sana wanakufa ulingoni kwa kukosa ile treatment, kwamba bana, japo ni mchezo lakini usalama wake unakuwa kwa referee.
Kwamba?
Kama angeacha, kwa sababu Mandonga kaangusha chini na jamaa anamfuata anamshindilia ngumi pale pale chini na nini, angekufa inakuwaje? Angepoteza uhai inakuwaje? Kwa hiyo Issue ya kuja kusema kwamba refaria kutenda haki, angeacha jamaa apigwe pale chini na nini, is not really. Yani kwenye kanuni hakuna, na amefanya quotation ya kanuni nyingi ambazo zinamuelekeza yeye kumaliza pambano au kuendeleza pambano kutokana na hali ya.
Ilikuwa before ya kutangazwa mshindi, kwa pale pale ikatangazwa kwamba you know what, bwana, hapa hii kitu haijakaa sawa, si ndio?
Ya, baada ya sasa battle kuendelea na nini, mwishoni walionekana kutokuwa hawakuridhika, yani baada ya mtu kupigwa na nini, kwa hiyo angetakiwa kumaliza pambano na nini.
Oh gosh.
Lakini kuna seconds ambazo inabidi uhesabu tangu bondia amedondoka mpaka ana quit kwamba siwezi kuendelea, hizo zipo. Mbona Floyd Mayweather?
Yes.
Sasa ingekuwa kama ile anamaliza pambano kwa sababu kiuhalisia ni kwamba jamaa hawezi tena kuendelea.
Very true.
Lakini Mandonga alisimama faster akataka kuendelea, siku inawezekana ni wenge, ngoja mimi nikuone nini ambacho kinaendelea.
Acha kuingilia kazi za watu, brother.
Aone nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana kati ya kuchambua kitu unachokijua na kuangalia kanuni za mchezo zinasemaje.
I don't know about them, lakini pengine wanachotaka au walichotaka kumaanisha rais wa mchezo wa ngumi Tanzania ni kwamba tayari Mandonga ameshapata yani fan base kubwa, whether apige au asipige, kiasi kwamba akachukulia, ninavyohisi mimi, don't come from my words, sawa, ninavyohisi mimi, kiasi kwamba akachukulia kwamba mpaka marefari pengine labda nao washakuwa yani ile shabiki mkubwa, yani ile, you understand, eh?
Team Mandonga.
Stuff like that. So nionavyo mimi, yeah, don't come for me, maneno yangu mimi wala sio sheria, bro.
Uonavyo wewe sio? Okay. Kwa hiyo ina maana sema sasa ambacho Mandonga alinifurahisha ni after yule rais kusema hamna mpamba mtu aloshinda.
Habari hana yani.
Imepigwa ngoma Harmonize kaamsha mbaya.
I like his spirit, you understand?
Oi.
Spirit yake yani ile,
Bana. Ni next level yani me I think ni next level.
you see?
Ameirudisha ngumi kila mtu kuipenda, wa mama, watoto. Lakini nimeona kuna kitu kinalalamikiwa sana. Wanasema ambao wanaandaa mapambano, si ndio eh? Waachane na mission za kufanya kama mapambano ya kina Tyson, si ndio eh?
Wanamaanisha nini yani?
Yaani ule muda wa pambano kupigwa ndio unaweza kufanya mchezo wa ngumi kuendelea kupendwa zaidi. Watoto wanampenda Mandonga labda, wa mama, wa dada, nini kila kitu. Kuna ubaya gani pambano likachezwa saa 3 usiku? Unalipeleka pambano saa 5, saa 6. Zamani wakina Mike Tyson ilikuwa ni kwa sababu ya muda, tunapishana muda sisi na wale.
Oh.
Kule ndo ilikuwa time yao nzuri kabisa, inakuwa saa 3 labda saa ngapi, huku inakuwa ni time difference.
No.
Lakini kulikuwa hakuna ulazima wa kufanya usiku wa manane eti kwamba itaongeza fan base, hamna hiyo.
Yeah.
Ndio maana wakasema ligi kuu ya England, mechi ambayo imechezwa usiku mnene sana sasa hivi ni saa 3.
They got a point though. Yeah.
Wanataka kila mtu aone, kila mtu ashiriki, kila mtu bora kwa ngumi watu ngapi?
Yeah. A point though. They got a point. Nakumbuka ilikuwa ni pambano nani tuliangalia saa 10 alfajiri.
Mike Tyson na Evander
No, la hivi karibuni Mike tayari niti.
na Anthony Joshua
Oh yeah. Yeah.
ile, lakini kwa kule ni muda sahihi wa kucheza. Kwa hiyo jamaa wasiige kupeleka pambano, ndo utamaduni wa ngumi. Inabidi saa 3 pale kila mtu aone. Mtoto wa Mike Tyson kwamba atatoa bilioni 20 kama mtu atamoa.
Ah, ya, ila zamani sidhani hata kama nani na yeye alikuwa anadhani anatafuta kiki tu. Usikute hata bidada na boyfriend wake tayari.
I said, not. May I said from truth.
Yeah.
That's truth. Noma.
Usikute bidada na boyfriend tayari yani, alafu akaona ile namna gani vipi. Bali ili trend na yenyewe ile ili trend sana.
Bana, mimi nimeona kitu kingine ambacho kimekuwa kama stage hivi kwa BASATA kwa Tanzania. Imekuwa ni mara chache, imekuwa ni tamaduni, lakini kwa sasa hivi nimeona imekuwa sawa. Wamewapongeza wasanii ambao wanawania tuzo kutoka Tanzania, tuzo za Afrima.
Okay.
Pengine pia sasa namna ya kushinda. Kwa upande huo, best male ni Diamond Platnumz na Rayvanny wameingia kategori moja.
Okay.
Artist of the Year Diamond Platnumz Best Live Act Diamond pamoja na Barnaba. Hey man, Barnaba.
Pengine alikuwa hafahamu namna gani inafanyika.
Yeah, for real. Bwana Diamond karibu na nini, naona kama kuna impact imeanza. Kwa Hennessy
So Hennessy, Hennessy.
ile. Yeah, sasa remix yake nafikiri imeingia hiyo kwa sababu kuna artist wana wawili. Imekuwa safi. Ngoja basi nikueleze kingine hapa.
Pengine
Album of the year. Lakini video of the year Diamond Platnumz, Mtumba Mbosso, Female East Africa Sama Nandy, wote wameingia kwenye kategoria hiyo.
okay. Kuna kitu ambacho pengine sisi tuna kauli nyingi sana. Unanielewa? Kauli moja hapo ni kwamba kama vile Diamond alivyokuwa anamsaidia katika kutengeneza album yake Barnaba. Kwa sababu inakuwaje Barnaba ameanza kabla ya Diamond, da, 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 what not, unanielewa sijui. But hii tuielewe kinamna hii. Pengine unavyosema kwamba mimi nimeanza before you, lakini pengine kuna zile technicals ambazo za kwenda mbele zaidi sizifahamu. Wewe umekuja nyuma yangu, pengine labda wewe kwa mjanja zaidi au timu yako imekuwa janja zaidi kuliko hata timu yangu. So you know stuff. Sio mbaya ukinifundisha, ndo kama hivyo, kama tukienda. Pengine nilikuwa chini ya usimamizi wa watu fulani ambao labda ilikuwa ananionyesha njia nyingine labda ya kulitawala jukwaa, vocal range, sijui nini nini, lakini kwenye market wise outside au useme international, ni kwamba nilikuwa sifahamu. Kwa hiyo ukinishika ndo tunarudi pale pale. Nigerians wanafanyaje nini? Pengine Nigerians wanafanya vile ambavyo sasa hivi labda Diamond anachokifanya, tufanye kwamba ameanza labda kwa Barnaba. Sawa, alikuwa na artist wake wengine wote wameondoka, mikataba yao sisi tukae pembeni, pengine unavyosema wenyewe kibiashara na nini. Je, mkataba wake na Barnaba uko vipi? Ni kwamba unanisaidia tu tuna vitu na nini, au ni kwamba unanisaidia moja kwa moja as your artist, as hivyo?
No. Sijajua kwa sababu kuna time walisema atakuja tufanye naye, lakini yuko Kenya right now.
Okay.
I think akirudi tutamleta tena Barnaba tuzungumze naye, tuangalie na tujibu nini kuhusiana na ile. Lakini kuna one thing sijajua, hii ilikuwa natamani, hii ndio story ya mwisho, lakini nataka nisikie unasemaje. Unajua Maka Voice alikuwa chini ya Chege, akaondoka akaenda kwa Rayvanny.
Yeah.
Chege kama siku tatu zilizopita amemuintroduce msanii wake mwingine anafahamika kama Tinsa Kid. Tinsta Kid. Yuko kwenye lebo ya inaitwa Mtizimani. Mtizimani, mwangu jina la lebo hii. Did you think kwamba Chege anaweza push artist waende? Kwa sababu kuna maswali mengi ambayo yalikuwa ya waandishi wa habari about hivyo na nini, lakini still nimeona kama bro bado hakufurahia ile Mac Voice kuondoka on that way na nini, kwa sababu aliulizwa kama alilipwa na Rayvanny na nini, lakini it sound like anahitaji respect zaidi.
To be honest, niko kwenye media lakini kuna baadhi ya vitu sio deep sana na inaweza ikawa nzuri na mbaya kwa upande wangu, but sikuwa nafahamu kwamba Chege ana artist wake labda ambao ana manager, ana record label yake au ana vyovyote vile ambavyo tunaweza kuiweka, until nilipokuja kusikia kwamba the artist amechukuliwa na Rayvanny. That first. With that being said, let's give people benefit of the doubt kwamba hiyo la pengine hakuweza kuipush hiyo mara ya kwanza, pengine he learned from his mistakes kwamba hakuweza kuitoa promoter.
Yeah, kwa sasa yuko strong na ataenda mbele.
So I could say 50-50.
Basi sawa mazee. Oya, leo ni Monday kama kama mwanangu. XQ leo kodi kabadilisha kwa sababu ya vitu, baadhi ya vitu. Kule ulikotoka mwanangu najua noma sana. Diendi anasema tarehe pamoja na code zinaendana. Tunzao my man. Yeah. DJ XQ Korada sahi na anapush paka ngoma 10 kamili za jioni. Kirudi baadaye itakuwa ni time poa sana ya DB Sports, and then tuta chill kwenye info time baadaye na mambo mengine yataendelea. List namba 2 ya DJ unamcheck tena baadaye. Right now.